Lakini sasa wewe huku umemkera mwenzio, sijui asubuhi hamjasolve bado, afu unakuja unataka unipande bro.
Mm.
Hata mimi sitaki.
Lakini tunasema ile penzi la kwenye ugomvi ndio huwa linakuwa penzi kubwa zaidi.
Not to me. Mimi I say we have to solve things. Mwanamke kuna vitu ambavyo hatimiziwi na mwanaume, kwa hiyo automatically anajikuta lile tendo labda linaboa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hivyo, yani lile swala pale kitandani ni impact ya maisha mnayoishi.
Mm. Mm.
Kama nyie mnaishi maisha ya ugaigai, lazima tu yani tendo haliwezi kueleweka, kwa sababu kile kitu ni kinaenda na amani na kila kitu, yani inabidi muwe sawa ili muweze kufanyaje, kuenjoy.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa wewe huku umemkera mwenzio, sijui asubuhi hamjasolve bado, afu unakuja unataka unipande bro.
Mm.
Hata mimi sitaki.
Lakini tunasema ile penzi la kwenye ugomvi ndio huwa linakuwa penzi kubwa zaidi.
Not to me. Mimi I say we have to solve things.
Haya, mwambie maneno mawili hapo mazuri ambayo pengine kwa nyumbani anasema ah, au hata 10 hivi.
Mawili tu.
Shuka kama unashuka na mstari fulani hivi.
Nataka nimwambie mpenzi wangu, yani siku ambayo nilikutana na wewe ni siku ambayo ilikuwa imebarikiwa na Mungu, kwa sababu kuna namna umenifanya niamini tena kwenye mahusiano na niamini kwenye upendo wa kweli na kupenda mno, yani kushinda hata hilo neno lenyewe na kupenda, yani kama kuna neno lingine tofauti na hilo ningelitumia.
Yeah. Kweli. Mhm. Mm. Yes, unamwambia. Yeah.
Yani nampenda sana kwa sababu ni mwelewa, ananielewa.
Mm. Mm.
Yani
Anakuwekaga vizuri zaidi.
ananielewa sana, nampenda na ananiheshimu.
Yeah.
Yeah, yani hadi nakosa cha kusema. I just love him so much.
Ah, okay. Janga la taifa.
Aisee, alikuwa mubaba.
Eh,
Kwa hiyo mwisho wa siku kwanza, wewe unajua wababa walivyo, eh?
yeah.
Kitambi nini?
Yeah.
Nitamtaka saa ngapi?
Da. Sasa ndo upo kwenye maswala yetu la kikubwa sasa, unajua vipi wakati mtu huna hisia naye?
Uenjoy, unaigiza. Amna, unakuwa unamuigizia tu pale amalize nini, wewe uendelee na mambo yako.
Mm. I see.
Ni dhambi lakini.